Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeamua kuwa kiungo Awesu Awesu kuwa ni mchezaji halali wa KMC, hivyo anapaswa kurejea klabuni kwake. Kiungo huyo alitangazwa kutambulishwa na Simba Soka na alikuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwepo katika kambi yao ya maandalizi ya msimu ambayo iliwekwa Misri mwezi uliopita. Kiungo huyo alitangazwa na kutambulishwa na Simba na alikuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwepo katika kambi yao ya maandalizi ya msimu ambayo iliwekwa Misri mwezi uliopita. Kitendo cha kutambulishwa na kuungana na kambi ya Simba kiliifanya KMC kupeleka malalamiko TFF ikidai mchezaji huyo alirubuniwa na ana mkataba nao halali. Muda mfupi baada ya ukurasa wa KMC wa Instagram kumkaribisha Awesu, Ambwene Media iliona barua ambayo kamati ya sheria ya hadhi za wachezaji ya TFF imeiandika ikiitaarifu kuhusu uamuzi wa ushauri hilo. Barua hiyo iliandikwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 ikijadili shauri lililowasilishwa na klabu ya KMC kuhusiana na usajili wa mchezaji Awesu Ali Awesu. Malalamiko ya klabu yao ni kuwa Simba imemrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wao katika mitandao yake ya kijamii bila kufuata utaratibu, wakati suala lake likiwa bado halijatatuliwa. Kamati ilisikiliza pande zote mbili, KMC FC na Simba Soka, na kuamua kuwa Awesu Ali Awesu ni mchezaji halali wa KMC FC na kama Simba Soka inamhitaji mchezaji huyo izungumze na klabu yake kwanza. Vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka kwa klabu yako kuwa Simba Soka ilimrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu. Pia kamati imetoa onyo kwa Simba Soka na kusisitiza ifuate utaratibu pale inapohitajika kusajili mchezaji, imefafanua taarifa ya kamati hiyo. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.